Bibi,
Nilikwambia kila unalolifanya mimi niko nyuma yako, ila wewe huelewi tu. Nadhani sasa utaamini kwamba maamuzi yako yote ni yako kwenye maelekezo yangu. Hakuna chochote unachofanya kwa akili yako wala kwa nguvu zako. Kwa nguvu zangu mimi ndio Nyanza, bibi yako, hakuna mwingine, na huna msaada bila mimi, na huna maisha bila mimi.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana oh kitana, kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana.
Kitana, umerudishiwa nguvu zako sasa, lakini hakikisha usizitumie vibaya na usifanye makosa.
Ni sawa, nimekuelewa Bi Nyanza, lakini nilikuwa na ombi moja. Nahitaji kwenda kuona wazazi wangu, maana sijaenda muda mrefu.
Kitana, uruhusiwi kwenda kokote kule, kwa sababu hata kwenu baba yako hayupo na hatufahamu ni nini hatima yake huko alikoenda. Unatakiwa ubaki hapa, hutakiwi kwenda mahali popote pale, kwa sababu nguvu ulizopewa sasa hivi ni kubwa kuliko zile za mwanzo. Zingatia hayo Kitana.
Dizonga, naomba kufahamu ulifanikiwa kumkamata Maginga?
Ndiyo, tulifanikiwa na tulimpeleka mpaka sehemu ya hukumu. Ghafla tulipotaka kumuua tu Maginga, zilitokea nguvu za ajabu na wote tukasambaratika.
Nguvu za ajabu? Nguvu za ajabu za aina gani, Dizonga? Kwa nini unakuwa mzembe kiasi hiki? Ninapokupa majukumu wewe kama mlinzi, unatakiwa kuyatekeleza kama nilivyokuagiza. Ana nguvu gani za ajabu yule Maginga za kushinda wewe? Maginga ni mlevi mmoja. Unatakiwa kumkamata Maginga na kuto kumpa hata nafasi ya kujitetea. Umalize pale pale. Umeshindwa vipi kufanya hivyo, Dizonga? Ni nini hicho kilichotokea?
Ghafla nguvu za ajabu zilitokea na mlinzi wangu alikufa papo hapo.
Ah, Dizonga, huu ni uzembe. Huu ni uzembe, Dizonga. Nisikilize Dizonga, umetenda kosa jingine bila wewe mwenyewe kujua. Kwa nini ulifanya maamuzi ya kuweza kuja pale mbele ya chifu na kutoa taarifa kwamba wewe ndio umemuona Kitana? Na nilikuambia kabisa utakapomuona Kitana mimi ndio niwe mtu wa kwanza kuzipata hizo taarifa. Wewe unakuja mbele ya chifu na unaongea. Uliweza vipi kufanya hicho kitu? Ina maana umesahau nini nilichokuelekeza?
Samahani kiongozi wangu Faru wa Zamba, lakini mimi na wewe tuligawana njia. Vipi, ulifanikiwa kumpata Kitana?
Hapana, hatukuweza kumpata Kitana. Tulifika mpaka eneo la tukio, lakini cha kushangaza hatukumkuta Kitana. Tulipekua huku na kule, kila kona tulitazama, lakini Kitana hakuwepo. Hivyo mimi na wewe bado tuna jukumu kubwa sana la kumkamata Kitana, lakini ahadi yangu ibaki kuwa pale pale. Utakapomwona Kitana, hakikisha taarifa za kwanza zinafika kwangu kabla hazijafika kwa chifu. Tunaweza kuondoka kwenda kumtafuta Kitana.
Kitana, umerudishiwa nguvu zako sasa, lakini hakikisha usizitumie vibaya na usifanye makosa.
Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare. Ahena Mantare.
Mantare.
Aena Mantare, Malkia Nandela.
Amani iwe nawe. Ni kina nani hawa?
Hawa ni wageni katika himaya hii.
Mnatokea wapi?
Naitwa Geza, ni mtoto wa chifu kutoka himaya ya Sumve.
Wana shida gani?
Wana shida na chifu.
Oh. Mimi naitwa Malkia Nandela, ni malkia mdogo wa himaya ya Mantare, na sikuwahi kujua kama himaya ya Sumve ina vijana watanashati kiasi hiko. Karibu sana.
Oh, kumbe Malkia, heshima yako.
Kitana, kumbe mwanangu uko huku?
Ndiyo baba.
Nakutafuta sana mwanangu, nakutafuta mpaka hivi sasa mimi nimechoka. Ha, Kitana, kwa nini unanisumbua mimi? Kwa nini?
Baba, unaonekana una kiu sana na maji.
Ndiyo.
Naomba upokee maji. Baba, hayo sio maji, nakuomba uache. Baba, niamini mimi ni mwanao. Haya ni maji, nakuomba unywe. Una kiu sana baba. Baba, hayo sio maji. Kama kweli hayo ni maji, mwambie amwage chini. Umeona sasa baba? Nilikuambia kwamba hayo sio maji.
Mke wangu,
Abe.
Tayari tumefika hapa, ndo mwisho wa tatizo lako, na imani utakuwa sawa. Ngoja nimwangalie.
Sawa.
Odi Kalewa.
Vipi mume wangu, umebahatika kuongea naye?
Mke wangu hayupo, ila usijali mke wangu,
Tutapata tu msaada.
Ahena Mantale, chifu wangu.
Amani iwe nawe.
Hawa ni wageni wako.
Ahena Mantale.
Karibuni.
Asante. Naitwa Geza, ni mtoto wa chifu kutokea himaya ya Suvyo.
Suve. Oh, karibu.
Asante. Nimekuja kukujulisha kuwa nitakuwa miongoni mwa washirika watakaoshiriki sherehe ya mavuno.
Oh, sawa.
Babangu kaniagiza zawadi hizi hapa nikuletee. Asante kwa kutupokea chifu.
Ahena Mantare. Kulebe somve, kulebe, kulebe, kulebe somve,
Kulebe, kulebe, Haya mama kulebe, kulebe.
kulebe somve, kulebe somve,
Ahena Mantale baba.
Amani iwe nawe binti yangu.
Baba, nimeshatekeleza yale ulioniagiza.
Sawa binti yangu, lakini una uhakika umefanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo baba.
Sawa.
Ahena Mantale.
Hawa ni wageni wametoka himaya ya Suve, ni mtoto wa chifu wa himaya ile. Huyu ni binti yangu, kwa hiyo yeye ni mtoto wa chifu, mimi ndo baba yake.
Naitwa Zengeni.
Naitwa Geza.
Amekuja kunipa taarifa atashiriki kwenye sherehe ya mavuno.
Haya mama kulebe, Haya mama kulebe, kulebe mama.
kulebe somve, kulebe somve, Kulebe somve.
Kitana, hakuna mlinzi yote alokuja hapa?
Hakuna mlinzi yoyote aliyofika hapa. Vipi, kuna nini kwani?
Sasa hii sio sehemu salama. Ninachokuomba tuondoke haraka iwezekanavyo, maana walinzi mpaka chifu wameshajua kuwa wewe upo hapa.
Sawa mtukufu Zumo, lakini mi naona hii sehemu niliyopo ni sehemu salama kuliko kunakotaka niende.
Kitana, niamini mimi, hii sio sehemu salama. Watu wameshapajua, utajiingiza matatizoni na msaada wa mwisho ni mimi.
Mtukufu Zumo, usalama wangu kwa sasa niachie mimi mwenyewe. Kwa sasa najimudu kwa kila kitu ambacho kitanikuta, hivyo ningeomba uwe na amani, ungeenda tu.
Sawa, kuwa makini.
Nashukuru sana mtukufu Zumo, asante pia kwa msaada wako.
Kitana mama oh kitana, kitana eh kitana, kitana mama oh kitana, kitana.
Mtukufu Malikia, yule mtu niliyokuambia anaelekea kwa mwenye mkuu, nimepata taarifa anaelekea kwenye msitu wa kifo.
Nashukuru kwa taarifa. Endelea kuzipeleleza hizi taarifa na usimwambie mtu yoyote zaidi yangu mimi, sawa?
Sawa mtukufu Malikia, mimi yangu ni hayo tu.
Hilama hilama hila hilama hilama shiba. Hilama hilama hila hilama hilama shiba.
Shiba mama oh. Hilama shiba mama oh.
Hilama hilama hila hilama hilama shiba. Hilama hilama hila hilama hilama shiba.
Tunu, kutikisika kwa mwili wake, hii ni ishara njema sana. Hakikisha unampatia dawa zake kwa wakati. Umeelewa mama?
Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila mahila hila mahila.
Kisura.
Abe.
Ina maana kumbe kila siku mimi nakufuatilia, kila nikikwambia unikubalie, unanizungusha zungusha tu. Kumbe unamtaka Maginga.
Wewe maneno umeyatoa wapi?
Sasa sikia, jambo silolijua. Mimi siku ile unakuja pale kwenye mti, Maginga alikuwa amekaa chini anakula embe. Niliona kila kitu mpaka unafika unamfunika macho, unaanza kumbembeleza kukubalie. Nilikuwa naona kila kitu, nilikuwa juu ya mti. Inaniuma sana. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hiko kitu hakiwezekani.
Maginga mwenzio kazama katika penzi la mtoto wa chifu Zingeni, haambiliki.
Hizo taarifa nazijua, marehemu Kabula aliniambia. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni swala ambalo nalijua tangu muda.
Basi nikubalie, angalau tu niheshimishe na mimi katika himaya, maana himaya nzima hawajawahi kuniona na mwanamke. Hatimaye mpaka wananichukulia sasa mimi ambelegeje. Niheshimishe.
Kuhusu hilo swala usijali, muda ukifika, mbona mambo yatakuwa sawa Mwakyenda.
Mm.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa ngalewa mama wo.
Huu ni mzimu wa Kopaku. Hii inawezekanaje? Ina maana Kopaku ameshatoka kifungoni? Mbona amekuja na nguvu kubwa namna hii? Anaweza kaiangamiza himaya yote ya Manta.